Ni katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga ambapo muungano wa Azimio ulirejelea pingamizi yao dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 na kutoa masharti 9 kwa serikali ya Kenya Kwanza kuhusu mswada huo. Odinga anashikilia kuwa mswada huo hausaidii katika kukuza uchumi wala rasilimali, bali unazidisha umaskini kwa Wakenya.
As the bill attracts the poor, it dismantles the middle class too. The Finance Bill 2023 unfairly punishes a diminishing middle class that is already suffering severe blows and can least afford to pay more taxes.
Anadai ukusanyaji wa maoni unaoendelea hauna maana yoyote, kwani viongozi wa Kenya Kwanza wameapa kupitisha mswada huo kwa vyovyote vile.
Kenya Kwanza's leadership in parliament has also declared that they will have their way because a government never loses. It is clear the so-called public participation is being invited is a mere charade and a gimmick to give Kenyans false hope before they are hit with a tsunami of taxes beginning July.
Hata hivyo, anatishia kuwaongoza Wakenya kuupinga mswada endapo utapitishwa bila ya kufanyiwa marekebisho yoyote.
We make it clear that if this bill is railroaded through parliament, Kenya Kwanza must prepare that we will have no option but to mobilize citizens around the country to fight for themselves. We will have no option but to mobilize all the social sectors and take all the necessary political actions to stop this blow and burden.
Baadhi ya masharti anayotoa Raila ni pamoja na kushughulikia kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya, utepetevu katika baadhi ya mashirika ya kukusanya ushuru, ukandamizaji wa mashirika yanayopiga vita ufisadi na matumizi mabaya ya ushuru unaokusanywa.
This bill remains a big no and no. There is unanimity over its rejection. It's our position that this bill does not qualify as a just tax system.
Odinga anashikilia kuwa kuna haja ya kuimarisha na kuleta mabadiliko katika sekta ya ushuru, ila mswada wa fedha wa sasa hauleti afueni hiyo.
Yes, the country is ripe for tax reform, but this is not one of them. This proposal does not lead to distribution of income. It does not combat poverty. Instead, it seeks to manufacture and distribute poverty.
Odinga pia alimjibu Rais William Ruto kuhusu ushuru wa asilimia 3 ya mishahara ya wafanyakazi kwa ajili ya hazina ya nyumba, akisema kuwa hakuna Mkenya yeyote anapaswa kulazimishwa kuwekeza anavyodai rais. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.